Yote na watu wa namna mbalimbali, wafupi, warefu, wanene, wembamba, wote wanaunganishwa katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatia nguvu ya kutenda, anatia nguvu ya kusimama imara katika mambo ya Mungu. Somo la kwanza tunaona dalili za Roho Mtakatifu anapowashukia mitume. Hawamuoni, lakini wanaona dalili zile ambazo walijifunza tangu mwanzo wakiwa na Yesu, kwamba atakuja Roho Mtakatifu na nguvu. Nguvu inayoonekana ni katika upepo ambao unasukuma vitu mbalimbali, unasukuma mambo mbalimbali ndani ya mitume ili waweze kutenda kazi ya Mungu. Vile vile Roho Mtakatifu anashuka tena kwa ishara ya ndimi za moto. Wote tunafahamu kazi ya moto. Kazi ya moto ni kuteketeza yaliyo mabaya na kuivisha yaliyo mazuri yaweze kuliwa. Kwa kazi za haraka haraka za kawaida kwa binadamu. Vile vile wale ambao wanatengeneza dhahabu, wanachambua dhahabu, wanatumia moto kuchambua, kutenganisha makapi na dhahabu. Ndiyo maana ndimi za moto zinawashukia mitume ili kuwaimarisha, ili kuondoa yaliyo makapi ndani yao yaweze kuondolewa na wabaki sasa na yale ya kimungu. Vile vile alama nyingine za uwepo wa Roho Mtakatifu ni umoja kati yao, kwamba wanazungumza vitu na kuelewana. Tukiwa tunasoma teolojia tulikuwa tunasema Roho Mtakatifu ni katika wale nafsi za Roho za Mungu, yeye ni mtu wa connection. Na tukawa tunasema tukitaniana, tunasema utakapokuwa mahali umekosa connection utapoteza vitu vingi. Na tukawa tunaomba sana tutume sehemu ambayo kuna network ili upate connection. Kwa hiyo sisi wa Kristo, mahali kama hakuna connection, hakuna muungano, hapo mahali ni pagumu sana. Connection tulikuwa tunazungumzia pawepo barabara, kwamba ukipewa gari hata kama ni ndogo ndogo uweze kupita. Lami ni utume wa wapi utapata wenye lami. Pia upate mahali ambapo ukisema ukae kwenye simu basi masaa yote network haikatiki. Tulikuwa tunazungumza pawe connection kwamba walau hata marafiki wawe wanakuja mara kwa mara. Sisi wa Kristo, connection yetu ambayo tunatamani tuwe nayo ni Roho Mtakatifu ambaye anatuunganisha na Mungu Baba na Mungu Mwana. Anatuunganisha pia kati yetu na mambo yetu ya Kikristo, ili tusipotee katika dhambi, tudumu katika utakatifu. Pia Roho Mtakatifu kwa nguvu yake anayowapatia mitume analeta ujasiri. Kama hakuna connection, hutakuwa na ujasiri wa kwenda mahali popote. Labda nitumie tu mfano ujasiri wa hawa ndugu wanakwaya ya Mtakatifu Yuda Tadei kufika hapa ni kwa sababu kulikuwa na mawasiliano, na mawasiliano hayo yalisema karibuni. Kama kungekuwa hakuna mawasiliano, wasingekuwa na ujasiri wa kufika hapa. Vile vile mimi nilipewa connection na mwalimu, hata sijawahi onana naye, ila nilishamsikia, tushawasiliana, lakini sijawahi onana naye. Na nikaambiwa kuna kwaya inakuja, bonge ya kwaya, na kweli ni bonge ya kwaya. Tumshangilie Mungu. Kwa hiyo hapa cha muhimu ni muunganiko, kuunganisha Watu, kuunganisha vitu vya duniani na vitu vya mbinguni. Mara nyingi Ukristo wetu unakwama pale ambapo unakuta tumeng'ang'ania tu ya mbinguni, tumesahau ya duniani, au tumeng'ang'ania tu ya duniani, tumesahau ya mbinguni. Mungu tazama, aliumba kila kitu akasema hiki ni chema, lakini lengo lake ni kwamba hicho kitu kiweze kumtambulisha Mungu, kiweze kufanya Mungu ajulikane, kiweze kufanya Mungu apendwe, kiweze kufanya Mungu atumikiwe, kiweze kufanya Mungu na mwanadamu wakutane katika uzima wa milele na katika uzima wa hapa duniani. Mitume baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu wanaongea. Wanayoyaongea ni matendo makuu ya Mungu. Kuna shirika moja walioanzisha hii parokia, Trappist. Trappist, kitu cha pekee walichonacho ni kwamba wao hawaongei ovyo ovyo, kwamba katiba yao imeandikwa kwa Kisambaa kwamba they reserve the talk for the glory and praise of God. Wanatunza neno au ulimi kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Mitume walipojaa Roho Mtakatifu wakaongea kwa lugha zao, lakini walichoongea ilikuwa ni matendo makuu ya Mungu. Sisi je, tunaongea nini? Wakati mwingine hata hujui unachoongea, unaanza kukisimulia. Wakikuuliza, hebu tuambie vizuri, unasema asiteia hangi, kwa sababu siyo matendo makuu ya Mungu tunayoyaongea. Mwenye heri Antonio Rosmini, pia kwa shirika letu kuna watu aliwaambia wasiongee mpaka wapewe cha kuongea, ili waweze kuongea matendo makuu ya Mungu. Kwa mfano, superiors wetu hawaongei ongei, hata akisikia nini haongei ongei, anasubiri siku akitamka utukufu wa Mungu unafanya kuonekana. Wanakwaya vile vile leo mmekuja mmeimba. Hiyo ni namna Roho Mtakatifu amewezesha kuongea kwa lugha zenu za kuimba matendo makuu ya Mungu. Tumshangilie Mungu tena kwa kuwezesha. Somo la Injili, kitu kilichonigusa zaidi katika mahubiri ya leo, pamoja na kuongea matendo makuu ya Mungu, ni kwamba Kristu anawaambia hawa mitume, amani iwe kwenu. Unapoongea kitu chochote, hakikisha amani inakuwa kwako na kwa yule ambaye unamwambia. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kama ukaongea jambo watu wakaanza kupata matatizo, ujue hapo Roho Mtakatifu hayupo. Nitasimulia stori moja kuhusu kuongea matendo makuu ya Mungu na kuleta amani. Kulikuwa na baba mmoja tajiri, alikuwa na mtoto wake anataka kuoa, naye alikuwa anaoa sehemu ya tajiri. Basi wakakutana wale matajiri, lakini kulikuwa na tajiri mkubwa zaidi yao ambaye alikuwa hapendi kabisa hawa watu wawili waweze kuunganika. Alikuwa mvurugaji, kila wakipanga anavuruga. Sasa siku ya siku Mungu amefanikisha, harusi imefika, wameshafunga kanisani, sasa kwenye kula kimepikwa chakula safi, Imepikwa rojo, imepikwa karanga, imepikwa chemsha, kila kitu kimepikwa. Sasa yule ambaye ni tajiri zaidi akatuma mtu ambaye anaheshimika kweli, akapeleka ujumbe, akasema hicho chakula kina sumu. Sherehe ikazofika. Kuna amani hapo? Hamna amani. Habari ikamfikia yule mwenye mtoto wa kiume, akaambia sumu imepita wapi na ulinzi wote huu? Watu akasema hapana, kina sumu hiki, hatuli. Akaambia sasa mimi nina mbwa wangu wazuri wazuri sana, na ninawapenda mbwa wangu, na mimi mwenyewe najipenda. Sasa mimi na mbwa wangu tutaonja chakula. Mtoto wake mmoja akasema usiwape mbwa wote, mbwa mmoja kwanza. Akifa huyo basi tubaki na mbwa wengine, na wewe uwe wa mwisho kula baada ya hao mbwa. Basi yule mzee akasikia busara ya mwanaye. Lakini wale wote ambao wamekuja sherehe hawana amani, wanajua hii familia haina upendo na sisi inataka kutuangamiza. Lakini neno la mtu mmoja amelileta. Basi mbwa akaonja chakula, wakamwacha masaa yale kadiri ya kipimo cha daktari, mbwa hakufa. Basi yule mwenye nyumba akasema hata mimi ngoja nionje, akaonja, hakufa. Akawaambia sasa wale waliokuwa kwenye harusi, jamani, sherehe inoge, amani itawale, tule chakula, tunywe na vinywaji. Basi watu sherehe ikanoga, na yule aliyepeleka ujumbe kwamba chakula kina sumu, na yeye amani kwake kawa hamna, aliposikia kwamba chakula hakina sumu. Basi maisha yakaendelea, sherehe imeanza, watu wakala wakamaliza. Basi ikafika wakati wa kufunga sherehe, yule mwenye nyumba akashukuru watu wote, akamshukuru na yule aliyekosesha amani kwenye sherehe, akasema asante sana. Watu sasa wanamtukuza Mungu kwa sababu sherehe imekuwa vizuri. Yule aliposhukuriwa vile hakuona ameridhika, akatembea tembea, katafuta yule mbwa, akamfungua, kamgonga na gari. Alafu akafika nyumbani kwake, akaandika ujumbe kwa nani? Kwa mwenye nyumba. Lakini haukumfikia mwenye nyumba moja kwa moja, ukafika kwa watu kwamba yule mbwa amekufa. Watu baada ya kusikia hivyo, amani ikakosekana. Wenye matumbo laini, chakula kikatoka kwa namna zote, wakalazwa hospitali. Kwa sababu gani? Ujumbe uliopelekwa sio matendo makuu ya Mungu. Basi watu wamelazwa hospitali. Kakatokea kajukuu kamoja kanatembea barabarani, kanaenda kuona babu aliyelazwa kwa sababu ya lile neno la kwamba mbwa amekufa. Kakakuta yule mbwa amegongwa na gari. Akamwambia babu, kalipofika hospitali akasema, babu, yule mbwa aliyeonja chakula amegongwa na gari. Yule babu akasema, nitoe drip. Ikatolewa drip kwa sababu yamesemwa matendo makuu ya Mungu. Drip likatolewa, babu akatembea nyumbani. Amefika nyumbani kule, watu wale wote waliokuwa wanaumwa, akawaambia, bwana, yule mbwa sio sumu iliyomuua, ila ni nini? Gari imemgonga. Kwa sisi tumekula chakula hakina sumu, lakini maneno yamefanya nini? Yamekosesha amani. Yesu anasema amani iwe kwenu. Kwa hiyo katika jamii yoyote ambayo tunaishi, tuishi kwa kunena yale yanayoleta amani. Hawa ndugu ambao walisikia jumbe mbaya mbaya, unaona maisha yao yalivyokuwa. Ni maisha ya hospitali, ni Maisha ya kuhangaika, ni maisha ya kuonja chakula badala ya kula, ni maisha ya kula kwa wasiwasi. Ni matajiri, lakini maisha yetu Roho Mtakatifu ayajaze tuweze kuwa na amani, amani inayotokana na kunena mambo makuu ya Mungu. Somo la pili, Paulo anatuambia zipo karama mbalimbali. Lengo la hizi karama ni kuhudumiana. Karama yoyote tulionayo, iwe ni ya walimu, iwe ni ya uuguzi, iwe ni ya ufagiaji, ni karama kwa ajili ya kuhudumia wengine. Naomba nimnukuu Baba Mtakatifu Francis. Yeye anasema miti haioti moto wake wala haivuti oksijeni yake, mito hainywi maji yake wala haiogi maji yake, lakini inayatoa tu. Miti inatoa tu kwa ukarimu, inahudumia watu bila hata kujali hayo maji yanamfikia jambazi au yanamfikia mtu mwema. Mti unatoa oksijeni bila kujali anayevuta ni mvuta bangi au ni mvuta oksijeni. Lakini sisi wanadamu wakati mwingine vipawa tulivyopewa hatuvitumii kuhudumia watu. Tunaweza tukavitumia kuharibu. Kama huyu ambaye nimewasimulia, alikuwa na kipawa kizuri cha kupeleka ujumbe, lakini ujumbe anaopeleka wa kuharibu. Yawezekana hata sisi kama Wakristo tumepewa vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini hatuvitumii kujenga kanisa. Yawezekana tunaweza tukaongea vizuri, lakini tukaongea mabaya. Sasa ukiongea mabaya hujaongea vizuri. Ni bora kunyamaza kama wale Trappist. Wao Trappist walipoanzisha hii parokia kule juu, walikuwa wao hawahubiri, wanakaa. Katika kukaa watu wanawafuata. Nilikuwa nasoma kitabu ambacho ameandika paroko wenu Francis. Anasema wale Trappist walikuwa wanakaa, watu wanaenda kuangalia kuna nini, wanakuta wamechinja kitimoto, wanaambia chukua, hawaongei, anakata kipisi cha kitimoto, wamechinja ng'ombe, watu wanakuja kuangalia, hawa watu wanafanya nini huku? Anapoenda kuangalia, anaangalia na njaa inauma, anapewa kitu cha kula. Na ndio walipoinjilisha mpaka kukawa sasa na sehemu ya kusali. Watu wanakuja kuangalia, wanakuta wanasali. Sema na mimi ngoja nikae nisali. Wanakaa wanasali. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi karama yetu ya kuzungumza ihakikishe kwamba watu wanakaa, wanasali, wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Vile vile tunarudi kwenye connection. Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu anaweka jumuiya, kila mmoja ajitambue kwamba ni kiungo kwa mwingine. Kama ni mama, wewe ni kiungo kwa mtoto na baba. Usichukue nafasi yoyote ya kuharibu muunganiko kati ya baba na mtoto wako. Kama ni baba vile vile, usichukue nafasi yoyote ya kuharibu muunganiko kati ya wewe mtoto na mke wako. Kuna mahali nilikuwa nahudumia, mtoto anakuja anasema simpendi baba. Kwa nini? Anasema kila kitu ni mama tu ananinunulia. Kila kitu ni mama, baba yeye ni pombe tu. Sasa huyo mtoto unapomwambia baba yako ni pombe tu, kiatu hiki nimenunua mimi, unategemea nini? Unategemea itokee nini? Siku moja atampenda baba yake. Kwa hiyo nyinyi wazazi, Vile vile kuna wengine pia wanabagua watoto. Hata akianza kumsimulia mtoto fulani, anaonyesha kabisa watoto wengine hao sio watoto. Anaweza sema yani hii mitoto mingine hainipi chochote, lakini fulani yule akija tunakaa vizuri. Lakini ni mtoto wako. Akisha unamuunganisha, hata kama hana kitu, ni mwanao. Roho Mtakatifu anaunganisha. Sisi kama Wakristo tuliojaa Roho Mtakatifu tunapaswa kutumia vipawa vyetu kuunganisha, kufanya kila mmoja awe kiungo kwa mwingine, kufanya kila mmoja awe kiungo katika kunena mambo matukufu ya Mungu. Tuepuke migawanyiko. Tuwe kama viungo vya mwili ambavyo hata kimoja hakimuonei wivu mwenzake. Kama mwili wote ungekuwa jicho, Paulo anasema sikio lingekuwa wapi? Kama watoto wako wote wangekuwa wanaleta hela, ni nani ambaye ungemtafuta ule naye? Kwa hiyo hao maskini maskini nao Mungu kawaweka ili uweze kushirikiana nao, waweze kuonyesha upendo, watume hata dukani, wapo nyumbani. Wote Mungu ametupatia, kila mmoja anayo nafasi ya kunena mambo makuu ya Mungu. Vile vile Paulo anapowaandikia Wakorinto anasema faida ya vipaji vyetu iwe ni ya mwili mzima. Vipaji vyetu iwe ni ya mwili mzima. Usifanye kitu kimoja ukasema mimi nimefagia nimemaliza, siingii kupika. Mtakula hapa, mtakula usafi. Sasa mimi nilikuwa nafua, mume wako anarudi nyumbani, anasema mimi nilikuwa nafua tu siku nzima hii. Anakuambia mimi sitaki kuona unafua, nataka kuona chakula, saa hizi ni muda wa kula. Hata anapokugombeza inakuwa ni haki yake. Kwa hiyo using'ang'anie kitu kimoja tu, shughulikia mwili mzima. Karama ya shirika letu la Warosmini ni kumshughulikia binadamu mzima. Sisi tunacheza na pembe tatu. Karama yetu ni mapendo kwa wote, na kazi yetu, shirika lote duniani, kazi yetu ni kutafuta utakatifu binafsi, ili ukishakuwa mtakatifu uwasaidie na wengine. Maana Rosmini anasema you cannot give what you don't have. Anasema kwa Kisambaa, you cannot give what you don't have. Kile ambacho huna huwezi toa. Huyo ni Rosmini wetu. Anasema sasa tukisha tafuta utakatifu, tukihangaika kutafuta utakatifu, tutaweza kumsaidia mwanadamu kiroho, kukomboa roho ya mwanadamu. Na hiyo ni kanuni ya mwisho katika kanuni ya kanisa. Inasema kwa Kizaramo cha Dar es Salaam, Salus animarum suprema lex est, kwamba kuokoa roho ndiyo sheria kubwa. Ndiyo Rosmini anashughulikia roho, pia anashughulikia akili, anashughulikia pia mwili. Ndiyo maana katika sehemu zetu tunazohudumia utakuta kuna hospitali, utakuta kuna shule, utakuta kuna kanisa. Rosmini tena anazungumzia kuhusu kutunza mwili, anasema corpo sana mente sana. Amesema kwa Kizaramo kwamba mwili uliotunzwa vizuri wenye afya unakaa akili yenye afya. Corpo sana mente sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika kushughulika kwetu vipaji vyetu mbalimbali tulivyo navyo viweze kutufanya moja, tuokoe roho zetu, tuokoe na roho za wengine, tuweze kuwa na miili yenye afya na akili zenye afya. Tumsifu Yesu Kristo.